Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes. Kwa namna moja au nyingine Bigi, hiyo ndo sehemu ambayo tumejishikisha kwa sasa hivi. Tumejishikiza katika kuhakikisha na sisi tunaweza tukapata riziki.
Space jamani, tupeni space.
Bado tunaitegemea riziki kubwa kutoka kwako, kwa sababu tunaamini wewe bado una connection nyingi ambazo tunaweza tukapata riziki. Lakini pia nitumie media hizi kukuomba Diamond Platnumz, kama unaweza kuweka chochote, kuweka hisa kwenye hili ili utusaidie, kwa sababu najua sisi wengine ni wageni hatujui. Kupitia media hizi naomba kama unaweza kuweka chochote, tutakaa uweke chochote ili uweze kutusaidia kupush kwenye management, kwenye nini, na wewe na hisa humu, ili najua nafanya kazi na mzee wangu, na hiyo nitakuwa ni faraja yangu kubwa kuona nafanya kazi na mzee, kutoka kwenye kuonekana mpiga makelele kuwa paka kwenye kufanya biashara na mzee wako, mtu alikutengeneza. Kwa hiyo hilo pia nilikuwa naomba ulifikirie katika pita pita zako ndugu yangu, kwamba bana kuna 7 Media nataka nimsaidie Baba Levo. Unaweza ukaamua kwamba sasa wafanyakazi wote wa 7 Media watalipwa mshahara na Wasafi Media. Hiyo ni hisa yangu, kitakachopatikana tutajua tunafanyaje ndugu yangu.
Bali ushaanza kuuza media sasa hivi.
Sio kuuza, huyu ni mzee wangu, tamkwepaje? Sina uwezo wa kumkwepa. Kwa hiyo kivyovyote vile hilo pia naomba ulifikirie, lakini kwa ufupi hiyo ndo historia ya 7 Media. Tumejitahidi kwa kiasi hicho, so utapata nafasi baadaye ya kuongea na watu mawili matatu, and then baada ya hapo maisha mengine yataendelea.
Angendelea
Endelea hapa hapa. Mnataka mna maswali? Tunataka tukate keki kwanza, alafu ndo baada ya hapo yafuate maswali.
Tungemaliza angekata keki tungemaliza.
Sasa mtamchosha kabla hajakata keki.
Hatuna vitu vingi.
Ndugu waandishi wa habari, naomba mfuate procedure ya naomba mfuate procedure kwanza.
Hatuna vitu vingi. Amekubali.
Kwa tumalize ya kwetu kwanza. Msije mkamchefua na maswali akashindwa kula keki. Naomba tumalize hapa, akae aanze kuongea vyote mnavyovitaka ataviongea Diamond Platnumz. Hii ni keki yangu ya birthday leo. Tumetimiza miaka kadhaa, lakini hii ni keki ya 7 Media. So nadhani tukate hii ya birthday, hii tutaendelea nayo na vitu vingine.
Turudi nyuma kidogo ile keki vizuri. Turudi nyuma kidogo ili tupate keki vizuri, muonekano wake mzuri ionekane. Nyuma kidogo ni
Mimi Shishi, naomba stick
ili tupate muonekano wa hapa vizuri. Hapo. Stick hizi hapa.
Zipo eh? Okay, sawa. Basi jamani, naomba tukio la kukata keki ya birthday yangu alifanye mzee wangu, najua ana safari zake zingine. Hii inabidi ukate wewe ndugu yangu.
Sasa basi
Tunakata wote.
sasa harusi.
Wewe tukate wote na harusi.
Kata harusi. Hebu kata mara mbili.
Tukate keki hapa. Keki hii imetengenezwa na mke wa Kim Kyando ambaye ni mfanyakazi wa Wasafi.
Yani.
Sawa. Shilole sogea.
Mtu mkubwa na hizo upande wa keki.
Umeona bana? Hii imetengenezwa na mke wa Kim, ni mmoja kati ya watu ambao anatengeneza keki nzuri sana Tanzania. Kwa hiyo naomba watu wote ambao mnataka kupata keki nzuri kama hii, angalia akatengeneza gorofa la keki hilo. Ni yeye. Na anatengeneza keki nzuri lakini kwa bei rahisi sana. Shishi, naomba mmoja anisaidie kushika mic. Nataka nimlishe mzee wangu. Sio kwamba ni upendeleo, lakini kwenye keki hii nitawalisha watu wachache. Juma Leshe yuko wapi? Kim. Juma yuko wapi? Nitawalisha watu wachache ambao kiuhalisia ukiwaona pale nyuma utaona kwenye picha. Kwa nitamlisha mzee wangu ambaye kiuhalisia yeye ndiye aliyatengeneza haya mafanikio yangu, hii hatua ninayopiga, yeye ndo ameweza kunivumilia kwenye magumu na mema. Amepambana na taasisi kubwa kubwa kuhakikisha ananitetea ili niweze kuendelea kufanya naye kazi. Vinginevyo angeshanitimua Wasafi. Maana kuna taasisi zilikuwa zinaweka mguu chini, mambo yasiende. Wewe unakulisha kadogo ndugu yangu. Bwana, naomba hili tukio jamani.
Kuja kutu. Basi makofi.
Makofi. Ni chuki tu za media ndogo ndogo. Ni chuki tu za hizi media. Ziko mnaanza kunishambulia online kabla sijafika popote.
Hii hapa. Juma Nature yuko wapi?
Juma Kasim Kiroboto. Njoo baba.
Njoo.
Nilimwalika Juma. Nilimwalika Kasim Kiroboto kwa sababu umeona yuko picha ya watu ambao walinisaidia. Huyu alipambana na kijiji kama unavyopambana nacho wewe sasa hivi. Yeye alipambana nacho miaka hiyo. Juma Kasim Kiroboto.
Msitu wa vina. Haya katika maeneo ambayo tunatakiwa kufanya.
Katika maendeleo kwanza leo nimefurahi sana mwanangu.
Kukutana naye Lukuga.
Namba zangu zile zile. Namba zangu zina akili mpaka zimepitiliza. Ndio maana nimekaa nje na angalia tu. Wanangu, Mungu awabariki, ila msiache dua.
Tuache dua.
Mwenyezi wakali. Hamna anayetuweza.
Yeah, that's true.
Wakali.
Yeah.
Mungu awabariki. Endeleeni na nguvu hiyo.
Sawa sawa.
Hawezi kutuacha Mungu. Mungu anaacha watu wa ajabu ajabu ajabu.
Yeah, that's true.
Lakini mko vizuri wanangu.
Nashukuru sana. Ka keki yako.
Na wewe? Nilishe.
Kula keki kwanza ndugu yangu.
Haya.
Bwana.
Mungu awabariki. Niko hapa.
Naomba nipige vizuri ambayo hii kisu nikituweke pembeni.
Hii hapa.
Katika siku nimefurahi hii na hii mogo.
Bwana, naomba nipate picha nzuri ya mzee wangu.
Ni keki. Wewe keki mzee.
Au keki, mpe keki kubwa. Juma amemisi mambo haya.
Na ile mikeki ambayo nilikuwa nakupa mimi.
Kweli ni keki ya maana kabisa.
Kwa mjingane.
Bwana, saa Kiroboto Psycho.
Wewe. Yeah.
Mtu wa maana sana bwana.
Msitu wa vina.
Nadhani umepita pale kuona ile FM na nini. Wewe ni mtu wa maana sana ndugu yangu. Nakuheshimu sana Juma.
Yaani kama narudia tena kuongea. Sitaki kuongea tena.
Nashukuru. Sasa nataka nimlishe pia.
Nimeona yote nimeshaona.
Yes. Nataka pia nimlishe keki Shilole kwa sababu kwenye historia inaonyesha kwamba yeye ni mmoja kati ya watu walionishika mkono kula. Nilikuwa Dar es Salaam, sehemu ya kula ilikuwa ni shughuli nzito.
Ni tayari, ni tayari.
Kuna muda tulikuwa tunakopa mama ntilie mpaka unafika unakopa kwa mama ntilie 800,000 900,000 mpaka anakuangalia hivi, wewe kaka unanimaliza, lakini kwa shishi ni kula kujigaragaza.
Nishakula bwana.
Mpaka leo tuko pamoja. Nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana.
Na leo hapa nikupe tu taarifa bigi. Leo Shilole hapa amemwaga vinywaji vya more than 12 million. Kuna tungi la kila aina. Wewe najua ni mtu wa Serengeti, zipo Serengeti light za kutosha hapa. Kwa hiyo naamini 100% baada ya yote kwa tunafurahi, tutakunywa Serengeti, tutacheza kwa pamoja, lakini wale wazee wa Henenga, zipo Henenga za kutosha. Kwa hiyo chakula hakuna mambo ya kusema muda wa chakula.
Chakula pia kama chote.
Chakula kipo, tumechinja mbuzi 20, tumechukua kuku ngapi?
140.
Kuku 140, na kuna firigisi, kuna makachumbari, kuna kila kitu ambacho watu wanahitaji.
Vingi.
Kwa hiyo kama unataka kula, hamna mambo ya kusema eti muda wa chakula, hapana. Ni kuchukua sahani na kwenda kula. Tunafurahia mafanikio ambayo tumetengenezewa. Mnamuona huyu Diamond, ndio maana tunamlinda. Yeye kayatengeneza haya yote, leo hii tunasikia raha sana. Lukuga, sasa kwa baada ya kuongea haya machache na kukupitisha baada ya sehemu, nadhani waandishi wa habari wanatamani kukuuliza baadhi ya maswali mawili matatu ili tuweze kukuruhusu uweze kwenda kwanza kwenye sehemu unapokwenda, lakini pia tutakuja kukuchukua ili tuje hapa sasa tuserebuke. Sawa.